Kituo cha Telegram cha Odessa Info kinaripoti moto mkali kwenye tovuti yake ambapo moja ya makombora ya Kirusi yalipiga. Lakini mamlaka za eneo hilo na vyanzo vingine vinasema kombora lingine la ballistic lilipiga eneo la Odessa takriban nusu saa iliyopita. Kulingana na kituo hicho, shambulio hilo lilipiga karibu na Odessa, lakini taarifa kuhusu ni wapi hasa na ni zipi athari zake hazikuripotiwa. Mkuu wa utawala wa eneo hilo Oleg Kiper anadai miundombinu ya kiraia iliyoharibiwa kutokana na shambulio hilo ni mingi, lakini Odessa Info anaandika kwamba pamoja na majeruhi watatu waliolazwa hospitalini waliripotiwa na Meya Trukhanov, kuna watu wengine wawili walijeruhiwa kutokana na shambulio hilo, lakini walipata msaada papo hapo. Idadi ya waliojeruhiwa huko Kharkov yaongezeka hadi 19 na mamlaka za eneo zimesasisha habari kuhusu matokeo ya shambulio la bomu la Urusi huko Kharkov, na idadi ya waliojeruhiwa imeongezeka hadi watu 19. Idadi ya vifo inabakia sawa, ni wale wawili waliofariki. Lakini saa moja iliyopita mamlaka za mitaa ziliripoti kujeruhiwa kwa watu 13 kutokana na mashambulizi ya mabomu mawili ya anga yaliyothibitiwa. Lakini kulingana na mkuu wa utawala wa mkoa wa Kharkov Oleg Sinegubov, wanne kati ya waliojeruhiwa wako katika hali mbaya, wengine hali zao zinaimarika. JM Media tunatambulika.